Akaniambia niwahi kurudi, amemimiss.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, hiyo ni simulizi na kilio kutoka kwa Grace Elfas akieleza kauli ya mwisho kuisikia kutoka kwa mama yake mzazi Devotha Randa ambaye mwili wake ulipatikana Jumapili Septemba 4 mwaka huu ukiwa umekatwa na kitu chenye ncha kali shingoni kisha kutupwa maeneo ya Bondeni kata ya Nyegezi jijini Mwanza. Mwananchi Digital imezungumza naye akiwa nyumbani kwao mtaa wa Nsumba kata ya Buswelu wilayani Ilemela mkoani hapa, huku akisema anamkumbuka mama yake kwa upendo wake aliokuwa nao akiwaonyesha watoto wake watatu enzi za uhai wake. Ninayekuletea exclusive hii ni mimi Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.
Naitwa Grace Elfas, marehemu ni mamangu mzazi.
Taarifa za kifo cha mama yako ulizipokea ukiwa wapi?
Nilikuwa nipo nyumbani ambapo ndo kwa mamangu. Ndo siku ya Jumatatu, kwanza siku ya Jumapili nilipigiwa simu na mama mdogo akaniuliza kwamba kama nimeshamuona mama kule nyumbani. Nikamwambia mama sijamuona. Akaniambia mamako tunampigia simu hapatikani, hebu nawe jaribu kumtafuta. Nikawa nimejaribu kumtafuta namba yake pia ikawa haipatikani. Baadaye Jumatatu yake asubuhi mama mdogo wangu mwingine akanipigia simu akawa ameniambia kuna mwili umepatikana, ila hakuniambia kwamba ni mama. Baadaye nimekaa, hakunipa taarifa yoyote kwamba ni mama. Kuna ndugu yetu mmoja ndo akawa amekuja hapo nyumbani analia, nikamuuliza shida nini, akaniambia kwamba ni mamangu ndo amefariki.
Tunaamini ulikuwa karibu sana na mama yako. Kauli ya mwisho ambayo unakumbuka ulisikia kutoka kwa mama yako ni ipi?
Mamangu niliongea naye Jumamosi, Ijumaa tuliongea naye mpaka na wadogo zangu tukaongea naye. Nilikuwa nimeenda kule nyumbani kwa ajili ya matibabu, akaniuliza narudi lini, nikamwambia nitarudi Jumatatu. Akaniambia niwahi kurudi, amemimiss.
Pole sana. Pole sana.
Nikaongea naye Ijumaa, tuliongea naye mimi mpaka na wadogo zangu, akatutumia vocha kila mtu. Tukaongea naye akaniambia kama nimemaliza matibabu nirudi nyumbani. Ndio mara ya mwisho mimi kuongea na mama.
Pole sana. Aliwatumia vocha ya shilingi ngapi?
Alituma vocha 2000 ambayo nilikuwa nachukua mimi na wadogo zangu na bibi yangu.
Pole sana.
Pengine ulikuwa unasoma? Ulikuwa unasoma wapi?
Nasoma chuo cha VETA.
Mwanza. Okay. Mchango wa mama ulikuwa ni nini pengine wakati ukiendelea na masomo yako VETA, na ulikuwa ukisomea nini hasa?
Mamangu
Gere, jikaze uongee umalize. Jikaze tu, jikaze tu, ongea tu.
kwanza nikiwa naenda shule kila siku nilikuwa nikienda na mama, tunaondoka wote hapa nyumbani. Ananiacha sana, yeye anaenda national. Nikichelewa kuamka mamangu ananiamsha, tunaondoka wote. Ilikuwa inabidi niende chuo nikakae hostel, lakini nilikuwa nakaa nyumbani, nilikuwa sitaki nikae mbali na mamangu. Naomba watafute waliomfanyia hivyo mamangu, wakamatwe, asibaki hata mmoja. Nimemfanyia.
Mamangu kitendo cha ukatili sana. Natamani wote wakamatwe wafungwe.
Mimi naitwa Jonel, ni mama mchungaji wa kanisa la Mennonite analosali Baba Askofu. Tuendelee na maisha. Kufikia hatua ya kukatana mapanga vile sio suluhisho, sioni kama ni suluhisho. Maisha yanaonekana kama ni kawaida, kumbe watu wana siri ndani yao, mioyo yao, lakini mimi natamani wafunguke, waweke mezani kuliko kufikia hatua waliofikia sasa hivi ya kusema kwamba tunamalizana kwa namna hiyo.
Lakini nilipokea taarifa za msiba siku ya Jumatatu nilipopigiwa simu kwamba Devotha alipotea, baadaye mwili wake ukapatikana Nyegezi. Niliumia sana, maana Devotha alikuwa hatutofautishi kwamba huyu ndiye mama, huyu ndiye mama mdogo. Alikuwa ananipenda na hata akisikia ninaumwa, Devotha anakuja. Devotha alikuwa mcheshi, alikuwa na shida na mtu. Kwa hali hiyo inafanya ukatili unashamiri, unazidi kuendelea katika nchi yetu, na watu wanauawa pasipo makosa. Kwa hiyo mimi niombe, ikiwezekana hata semina hizi zitolewe kwa wananchi, jamii ipate semina kuhusu haki ya binadamu, kwamba binadamu sio mtu wa kufanyiwa ukatili. Mimi kwa tukio lililofanyika kwa huyu binti wangu, sheria ifuate mkondo wake.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.